Niwaagize, rudini kwenye majimbo yenu, kakipangeni chama, kila kitongoji, kila kijiji, kila mtaa. Hakuna kitongoji ambacho kitapita bila kupingwa na Chadema katika uchaguzi ujao. Hakuna.
Maovu yakitawala.
Na kama wewe ni kiongozi, tulieni. Kama wewe ni kiongozi kwenye ngazi yako ya uongozi ukafanya uzembe, ukaacha, mkashindwa kuweka mgombea kutetea wananchi, hufai kuwa kiongozi, tutakung'oa.
Sitasimama maovu yakitawala.
Tunaelewana ndugu zangu? Kwenye masuala ya msingi ya kazi tusifanye masiara. Tutachekeana kwenye makongamano kama haya, ikirudi wakati wa kazi ni kazi. Naagiza, na sio kwa BAWACHA peke yake, katibu mkuu tafadhali, na mfumo mzima wa mabaraza yote ya chama, baraza la vijana, baraza la kina mama, baraza la wazee na mfumo wote wa chama, kila kiongozi hakikishe kila nafasi inayogombewa katika serikali za mitaa na uchaguzi mkuu lazima Chadema iweke mgombea, na sio mgombea wa kujaza nafasi, mgombea wa ushindani wa kushinda. Sawa sawa.
Maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Mnajua macho yote na matumaini yote ya Watanzania yako kwa Chadema. Kama sisi hatukuweka wagombea, maana yake ni kwamba tumetoa kibali cha CCM kupita bila kupigwa. Uongo? Mko tayari kufanya hivyo? Kama wote mnasema lazima tusimamishe kila nafasi ya uongozi, nyosha kidole juu. Nyosha kidole juu. Asante sana. Asanteni sana mama zangu.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.